Ziara yangu ni mwendelezo wa ziara nchi nzima, na nimejipanga kabisa mimi pamoja na timu yangu kutembelea mikoa yote Tanzania, lakini baada ya kutembelea mikoa yote Tanzania nategemea pia kutembelea nchi za Afrika zote kuhakikisha kwamba kuona sekta yetu duniani nini kinafanyika. Kama mnavyojua dunia sasa ni kijiji kimoja. Mtu unaweza ukafanya biashara hapa na ukafanya China ukafanya sehemu yoyote, na dunia inakoelekea kuna weza nikasema kwamba tunaona mgogoro wa currency, yani ya shilingi, yani nini Kiswahili currencies, mambo ya kifedha duniani inakoelekea ni kwamba sasa tunaweza tukaenda kufanya biashara ya barter trade, biashara ya kubadilishana madini, biashara ya kubadilishana vitu vingine huko duniani. Ni lazima tuhakikishe kwamba kama anavyosema mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba amefungua nchi, na sisi kama Tanzania lazima tujifungue sisi wenyewe, tuone fursa zilizoko Dar es Salaam, tuone fursa zilizoko Geita. Hakuna haja ya kwenda nje kuwaonyeshana fursa, lazima sisi wenyewe ndani tuwe tumeonyeshana fursa kwamba watu wanaochimba madini ya viwandani watapataje fursa ya kuchimba madini ya thamani kama gold na tanzanite. Kwa sisi kama wachimbaji lazima tuwe ni wamoja, tuitane, tukae kwenye investment forum nyingi sana kuonyeshana fursa. Hatuna haja ya kuwa wachoyo kwenye fursa. Kwa hiyo hata mchimbaji wa madini ya dhahabu akitaka kuja kufanya biashara ya kusupply tu udongo apate fursa, na huyu wa madini ya udongo akitaka kwenda kuchimba dhahabu naye apate fursa. Hilo ndio lengo nalolijua ambalo ni nia njema ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nia njema ya waziri wetu pamoja na sisi viongozi wa FEMATA. Lakini nataka niwahakikishie tu Watanzania kwamba sisi kama shirikisho tunaendelea kushauri serikali vizuri. Kazi yetu ni kushauri serikali vizuri. Serikali sio kitu cha kushauri kwa mabavu, ni shauri, ni kutumia mbinu na ukweli na fakti kwamba ili tuweze kuendelea na ili tuweze kumiliki hii migodi hii, ili viwanda hivi badala ya sisi kubaki kuwa masupplier viweze kuwa vya kwetu na sisi tuweze kuvimiliki, ni lazima tujipange na tukae tuzungumze. Hakuna haja ya kugombana. Kwa hiyo matokeo ya mazungumzo ndio yatakayotuletea utajiri na sisi kuweza kumiliki viwanda. Tuko kwenye kiwanda cha Goodwill hapa. La bahati nzuri tumekutana na supplier wenyewe wako hapa na viongozi wetu wa Dacorema pamoja na investor. Na kama mlivyoona kiwanda hiki ni kikubwa, kinatengeneza tiles lakini pia kinatengeneza glass pamoja na vikombe na vinatumia madini karibu 90% kutoka Tanzania. Umeona kaolin hapa, feldspar iko hapa, udongo mweusi uko hapa, sijui vitu ambavyo mimi nilikuwa sivijui kwa sababu ninachimba dhahabu. Lakini nimeona fursa kubwa sana ambayo iko nchini kwetu, na sisi kama Watanzania lazima tujipange kuchangamkia fursa. Moja, tumeona changamoto chache ambazo tunaweza tukazitafutia solution sisi wenyewe. Kitu ambacho naweza nikaahidi hapa ni kwamba kabla sijaondoka mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti, tutakaa pale soko la madini Jumatatu na wadau wote, naomba uite wadau wote pamoja na changamoto zetu, tuweze kuandika walau kitabu cha way forward, nini tufanye, tukubaliane kimsingi namna gani tutaweza kufanya kazi na investor wetu hawa, sababu ni wa muhimu na sisi ni wa muhimu.
Sasa.
Na ili tuweze kufanikiwa ni lazima kimsingi tuweze kwenda kwenye win-win. Win-win ni wao wapate na sisi tupate.
Sasa.
Lakini nitumie nafasi hii pia kushauri wachimbaji wote nchi nzima wanaochimba dhahabu, wanachimba Tanzanite, wanafanya nini? Tusifikirie kwenda China tu. China iko Tanzania. China huyu hapa iko Tanzania, huna haja kwenda Guangzhou, huna haja kwenda Beijing. Unaweza ukaja hapa Mkuranga, tayari kiwanda kiko hapa na wameniambia bei zao ni reasonable kabisa. Mnaweza mkaja mkanunua vitu huku, lakini pia mka supply na wao waka supply kwenye mnaofikiria kujenga. Mnaona kwenye mitandao tunaambiwa sisi miners hatujengi majumba, na mimi nimeona sasa nianze kutafuta materials zinapatikana wapi, kumbe ziko hapa hapa Mkuranga. Kwa hiyo niendelee kushauri wachimbaji wetu kwamba pamoja na challenge zote ambazo tunakabiliana nazo, tufikirie namna ya kuwekeza na kufungamanisha sekta.
Josephat Joseph Mkombachepa ni mwenyekiti wa DACOREMA, Dar es Salaam and Coast Region Miners Association. Nimeambatana na Mheshimiwa Rais wa shirikisho letu John Wambura Bina kuja kwenye viwanda. Ziara hii ya viwanda anaenda kutembelea viwanda Tanzania nzima. Na lengo la kufanya hivyo ni kwamba sekta ya viwanda ndio inategemewa sana kwenye mnyororo mzima wa thamani ya madini. Kwa hiyo tunaanza hapa Dar es Salaam, lakini ataenda mikoa yote Tanzania nzima. Kwa hiyo niwaombe Watanzania walioko sehemu yoyote, FEMATA inaamka sasa kwenda kueleza ile fursa ambayo waziri wetu wa madini chini ya agizo la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba madini ni maisha na utajiri.
Haya ni madini yanaonekana hapa kama udongo tu, lakini yana thamani kubwa, yanatengeneza vitu vikubwa sana, yanatengeneza vitu mpaka yanasafirishwa nje vitu vingine. Kwa hiyo tuanze kuitumia hiyo slogan ambayo ametoa waziri kupitia kwa Mheshimiwa Rais kwamba madini ni maisha na utajiri. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti sasa wa DACOREMA, tumeona fursa hii, unawaambia nini wawekezaji na hasa wachimbaji katika nchi yetu ya Tanzania? Karibu.
Kama nilivyoeleza awali kwamba hizi ni fursa ambazo zimejificha. Kwa hiyo inatakiwa Watanzania mmoja baada ya mwingine, nyumba na kwa nyumba, kuambiana fursa hii iliyopo. Bahati nzuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshatutengenezea fursa pana, imetutengenezea mikutano mingi ya nje na ndani. Kwa hiyo sisi sasa kama FEMATA tuende tukatembee Tanzania nzima kuwaambia Watanzania kwamba sasa fursa ya madini ni kwa Watanzania wote na wawekezaji ni wenzetu. Hatuna haja ya kugombana nao, hatuna haja ya kugombania huu mkate ulioletwa na Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tupange mikakati mizuri ya sisi wenyewe ndani kuwahusisha na wenzetu wawekezaji, na tuwapende wawekezaji wetu kwa sababu ndio watakayotutoa, na kututoa kwetu ni sisi kujua tunafanya nini kwa Tanzania yetu.
Naitwa Abdulwahid Mohamed, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kusini Gateway Industrial Park ambayo ndio iliyo design industrial park hii, lakini ni katika nadhani ni main supplier wa viwanda hivi vilivyokuweko hapa vya raw material. Kwa upande wangu kama mchimbaji, kama mwenyekiti wa task force ya RMO ya Dar es Salaam na Pwani, niwaambie kwanza wachimbaji, fursa zipo nyingi za kufanya. Ni sisi tu kusimama kama Watanzania tukajielewa, tukajitambua, kwa sababu uchumi wowote wa nchi yoyote mahali popote unajengwa na wenyewe wananchi. Halafu wanawakaribisha ndugu zao wa nje kwa mikono miwili kuja kustimulate uchumi ule, sio kutegemea kwenye ule. Kwa hiyo fursa zipo, wawekezaji wetu ni wasikivu. Hata sasa hivi Mheshimiwa Rais, ofisi yetu ya RMO wameanzisha hii task force ambayo mimi mwenyewe ni mjumbe kama nilivyosema, kwa ajili ya kukaa juu ya meza kujadiliana na wawekezaji wetu, vipi itakwenda, twende katika win-win situation. Lakini kupitia chama, wewe kama kiongozi una nafasi ya kuweka alama katika industrial hii ambayo nadhani kama sikosei inaweza ikachangia bajeti uchumi wa nchi hii mpaka 40%. Na tumeona katika kipindi hichi cha miaka hii ya Mheshimiwa Mavunde imekuwa ikipanda siku hadi siku, lakini bado fursa ipo kubwa sana. Ni sisi tumsaidie, ni sisi tumsaidie, hasa kupitia wewe na viongozi wengine, tumsaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano, tusaidie kuwaunganisha wachimbaji. Kuna changamoto humo baina ya wachimbaji. Mtakaposimama vizuri kama viongozi mkazisimamia, tutaondoa changamoto baina ya wachimbaji, tutaondoa changamoto baina ya wachimbaji na wawekezaji, tutaondoa changamoto baina ya wachimbaji na serikali kuu kwa ujumla. Kabisa ya kipekee uliokuwa nayo, utuunganishe sisi na serikali, utuunganishe sisi kama wachimbaji, utuunganishe sisi na kuondoa changamoto baina yetu sisi na investors. Sisi hatuna ugomvi na investors, na kama alivyosema rais wetu, mambo haya yanakwenda kwa kujadiliana juu ya meza, sio kwa maandamano na kurushiana maneno makali. Nakushukuru sana na washukuru sana wanahabari.
Mheshimiwa, jina la mwisho, jina hujasema jina.
Mimi naitwa Abdulwahid Abdallah Mohamed, ni CEO wa kampuni ya Kusini Gateway Industrial Park ambayo ndio iliyo design eneo hili 2012 2013, na kufikia 2015 ndio goodwill waka take off hapa, na baadaye vimefuatia viwanda vingine, kwa sababu hapa ni eneo ambapo kuna viwanda vingi sana, na limekuja hili kwa sababu hapa tuna gas, tunatumia umeme kwa kuzalisha umeme power kwa ajili ya kupitia kwenye gas. Kwa hiyo hapa tuna umeme wa kutosha ambao hauna umekatika, hakuna leo kuna fluctuation. Tunawakaribisha wawekezaji, karibuni sana Mheshimiwa Rais, kupitia kwa wapiganaji wako hawa hawa tunaanzisha the largest industrial park katika nchi yetu kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Pwani katika kata hii hii ya Nyamato ambayo itakuwa ni kubwa kuliko industrial park nyingine yote Tanzania. Kwa hiyo una kila aina ya kujivunia kwa sababu wapiganaji wako hao ndio wako mbele katika hilo.
Mjiolojia Luis Anton Kisasa, natokea ofisi ya afisa madini mkazi Dar es Salaam. Tume ya Madini na ofisi ya afisa madini mkazi Dar es Salaam ndio inayosimamia shughuli zote za madini Dar es Salaam pamoja na Pwani.
Tunapenda kusema tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututembelea kuweza kuona shughuli mbalimbali zinazoendelea, mojawapo hiki kiwanda cha Goodwill, na tumeona matilio mengi ambayo yanapatikana. Hii yote ni kazi ya wachimbaji wadogo wadogo wanaopambana kwa ajili ya kukuza pia uchumi wetu, kwa maana wao wanapochimba, wanapokuja kusupply katika makampuni kama haya, then sisi pia tunapata mirabaa, tunapata vitu vingi sana kama tozo katika serikali, na ndio maana tuna uwezo wa kuweza kuvuka target ya serikali ya mwaka. Pia naomba niseme na nitoe fursa kwa wachimbaji wadogo wadogo. Kama mlivyosikia wawekezaji wetu wamesema kwamba wanahitaji malighafi zaidi. Kwa hiyo nafasi ipo, watu waje kuomba vibali, kwa kuwa ofisi ya afisa madini mkazi Dar es Salaam na Pwani ina uwezo wa kukupa kibali cha uchimbaji, na kwa kufuata utaratibu wote ukaweza kuchimba na kuweza kusupply kampuni yote ambayo itaweza kuhitaji malighafi hayo.